Yes, bana, mimi nimekuwa kabla ya wakubwa zenu hawajakuwa. Niite mwanasheria kutokea huko kwetu Uswahilini. Ukiniita Vida Mswahili na kwa vyedi zaidi kule Instagram pia napatikana hivyo hivyo Vida Mswahili. Karibu tena kwenye Bona Story, sehemu ambayo huaga tunajuzanaga yale mastori mengi sana ambayo yanakuwa yana trend kwenye mitandao ya kijamii na sehemu mbalimbali. Sasa tunafahamu kwamba Majizo na Lulu kwa hivi sasa ni mke na mume, si wachumba tena kama vile ambavyo tulivyokuwa tunafahamu zamani. Kwa sasa hivi ni Mr and Mrs. Japo kuna maneno mengi sana yalikuwa yanaongeleka toka Lulu amevishwa pete na Majizo. Wengine wakamwambia mbona ni uchumba huo umekuwa uchumba sugu, wengine wakamwambia hiyo pete uliovalishwa bidada Lulu itakukata kidole kwa sababu paka leo ndoa hatuioni na vitu kama hizo. Lakini Majizo akaja kutukata vilimilimi sisi Waswahili wanazengo baada ya kufunga ndoa ya siri yeye na bidada Lulu. Kwa hiyo tunafahamu kwa hivi sasa kwamba Lulu na Majizo ni Mr and Mrs. So ni kitu kizuri sana. Lakini kwa muda wote huo toka wamefunga ndoa mpaka hivi sasa, Majizo au Lulu hakuna mtu yoyote ambaye aliweza kuzungumza kwenye media yoyote au sehemu yoyote lakini leo Majizo ameweza kufunguka baada ya kuposti uko kwenye peji yake ya Instagram. Kuna posti ambayo inamuonesha akiwa yeye na mke wake, lakini waraka ambao ameuandika ni mrefu kidogo. So Mswahili nikaamua nikusogezee hii story nawe uweze kuifahamu ndugu yangu ambaye unanitazama kupitia Bona TV. So waraka wa Majizo baada ya kuiposti hiyo posti ulikuwa unasomeka hivi: Imenichukua muda kuyasema haya baada ya shughuli nyingi za kitaifa, naomba niyaseme leo. Kwanza ni shukrani kwa kila mtu aliyehusika kufanikisha ndoa yangu na mke wangu Eliza. Ndugu, marafiki na jamaa wote, asanteni sana. Na washukuru kwa namna mlivyonielewa hasa katika staili tuliyochagua kufunga ndoa yetu. Imenipa faraja kuona watu wangu wote wamekuwa waelewa na kulipokea positive. Asanteni. Lakini kipekee sana shukurani zangu ni kwa mke wangu. Namshukuru kwa namna alivyokuwa mwelewa nyakati zote. Alikuwa mhanga wa maneno, matusi, kejeli na yote aliyopitia kutokana na mahusiano yetu. Aliambiwa ana uchumba sugu, mara pete inakata kidole, lakini yote hayo hayajawahi kumtia unyonge wala kumtoa kwenye mstari wa kile tunachokiamini sisi. Hajawahi kunipa pressure, hajawahi kuonesha dalili za kukosa subra kwa kuwa mimi na yeye tulijua ni nini tunafanya. Naomba sprint hiyo iwe funzo kwa wadogo zangu wanaowaza kuoa au kuolewa. Tembeeni kwenye njia yenu, fanyeni mambo ya kwa wakati mnaotaka ninyi, huku mkitanguliza Mungu. Msiumbishwe na maneno ya watu na Mungu atawasaidia. Again, asanteni kwa pongezi, asanteni kwa shukurani na kila kitu. Mungu azidi kutubariki sote. Oya Mama G, afu akamtagi Elizabeth Michael, afu akasema umetisha sana, akaweka kimoji cha 5. Sasa huo ndo waraka ambao Majizo ameweza kuandika baada ya yeye kufunga ndoa, kwa sababu tunafahamu hakuzungumza chochote. Kwa hiyo leo Majizo bwana ameweza kufunguka mengi. Sasa baada ya kuandika kuiposti hiyo picha na kuandika huu waraka, kumekuwa na comment nyingi sana kwenye hii post yake. Kuna comment 2153 mpaka hivi sasa. So mtu wa kwanza kucomment alikuwa ni mke wake mwenyewe, bidada Elizabeth. Alisema wacha mume wangu huyo na waraka, afu akaweka kimoji cha kama anampigia makofi. Asante kwa kunichagua, asante kwa kunipenda, kunijali, kuniheshimu na kunikubali kwa jinsi nilivyo tangu siku ya kwanza, na zaidi asante kwa kunipa heshima ya kuwa mke wako. Akaweka kimoji cha kopa, japo umenisugulisha benchi na kupenda hivyo hivyo mwaego. Akaweka kimoji cha kucheka alafu akamtagi Majizo. So tunaona kwamba ndoa ya Majizo na Lulu ni ndoa fulani hivi ambayo ina furaha, ina ushikaji, ina urafiki. Kwa hiyo yani wanaishi kama washikaji au kama marafiki, si ndo kama ile ndoa yani hivyo ndo wana ndoa basi ndo wamekuwa wana ndoa na vitu kama hizo. So hawaishi hivyo. So ni kitu kizuri, mimi napenda sana kuiona hii love yao ama hii couple yao. Ni kitu fulani ambacho kinanihamasisha hata mimi Mswahili kuingia kwenye ndoa. So nimeona pia Ben Pol naye ameweza kucomment akaweka kimoji cha kopa la blue. Steve Nyerere pia naye akapita hapo na kushusha waraka wake, akaandika akamtagi Majizo akasema umeanza tulia tulia kimya brother, hivi unajua kuna mijitu ikiona hizi picha na mkeo Wanafariki alafu wanakufa alafu wanashtuka wanajikuta bado wapo tu na picha zinaendelea kupostiwa. Da, akamaliza hivyo. Lakini pia nimemuona Aunty Ezekiel naye alicomment akasema hatimaye, afu akaweka kimoji cha kucheka pale akasema hongereni sana, Mungu awasimamie ndoa yenu. Lakini pia nimemuona pale DC wa Instagram kwamba anajulikana kama Mwijaku, mtu ambaye anapenda sana kuzungumzia mahusiano ya watu. Yeye pia alipita na kucomment hivi, aliandika hivi Mwijaku. So wewe mtazamaji wangu ambaye unanisikiliza na kunitazama kupitia Bona TV, una comments gani juu ya waraka ambao ameuandika ndugu yetu bwana Majay Majizzo ambaye sasa hivi ni Mr. Elizabeth, au sio bwana? So drop your comment alafu mimi nitapita nazo. On the MRC ni Tavida Mswahili, ukiniita mwanasheria na kwa vyedi zaidi ama nini. Usiache kusubscribe kule YouTube kupata taarifa mingi zaidi, usiache kucomment, kushare na kulike pia. Shout za nguvu to you kwa yeye ambaye tayari usha subscribe kule Instagram, shout out kwa yule ambaye tayari ametufollow kwenye mitandao ya kijamii, au sio? Have a nice day, good day. Ah, yeah. Wewe.